Mungu ni Mungu anayesubiri mtu atafute utulivu. Hema la kukutania la mtu na Mungu ni kwenye utulivu peke yake. Sasa haujawahi kufikiri juu ya kutafuta utulivu. Na hata Tanzania na Afrika hatujawahi kufikiri juu ya utulivu. Mimi nimesafiri sana nchi kadhaa za Ulaya na Marekani. Lakini nataka nikwambie kuna maeneo maalum ya bure ya wazi ya recreation, mahali ambako mtu unaweza kwenda kutwa kwenye msitu ukatulia ukatafakari. Ukiona watu wanafanya mambo makubwa, si kwamba wanazunguka hapa na chafya la vumbi la bodaboda saa zote na unafikiri kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye brain yako. Nothing done. Yakobo akakaa peke yake, akakaa peke yake. Malaika akaja akakutana naye, na malaika akabadilisha jina lake, akamuita Israel. Na tangu siku ile aliondoka kwenye level ya ufamilia akaingia kwenye level ya kitaifa na ya kimataifa. Na mpaka kesho taifa la Israel lilitokana na siku Yakobo alipojitenga. Kuna watu ambao mngeshakuwa ni wafanyabiashara wa kimataifa, na watu ambao mngeshakuwa ni wahubiri wa kimataifa. Kuna watu ambao mngeshakuwa ni waimbaji wa kimataifa. Tatizo, jiwe la kelele limekuweka pale pale. You will never move. Hauwezi kwenda mbele kwa sababu ya kelele. Sasa kuna mambo ambayo Mungu hawezi kuongea na wewe isipokuwa umepata nafasi ya utulivu.